Wakati tunapotumia hizi dawa, figo zetu na maini huwa zinaathirika kwa njia moja au nyingine.
Sioni usaidizi wowote kutoka popote.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Baadhi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi huko Mpeketoni katika kaunti ya Lamu wameeleza lalama na kutoridhishwa kwao kutokana na kile walichokitaja kama ukosefu wa msaada maridhawa katika juhudi za kupata mahitaji ya kimsingi.
Ni miaka nyingi nimeathirika, hata zaidi ya 20. Kabla hizi dawa za tunakunywa hazijaja, nilikuwa nimeathirika, zikaja nikaendelea na kunywa zile dawa. Sioni usaidizi wowote kutoka popote, najisukuma na nina miaka 70 na nina wenzangu, hatupati usaidizi wowote. Na mimi ni mwathiriwa, hata zile dawa ninakunywa siwezi kujua kama zitaharibu ile figo au maini. Ni kuchukua dawa na kunywa. Usaidizi ambao kama mwathirika kama mimi sioni, na wenzangu hawa sioni. Sasa shida yangu kubwa ni kuona hakuna usaidizi kutoka kwa serikali, kutoka wapi. Najimudu peke yangu hivyo na mashida yangu. Ni kuchukua dawa na kunywa, na hata chakula hakuna. Pesa mtu kama mimi na nimeathirika. Nina ugonjwa huo wa kuathirika na nina ugonjwa wa sukari, miguu imekufa ganzi huko chini. Shida nyingi zote tunapata na hakuna usaidizi wowote.
Wakizungumza na wanahabari katika eneo la Mpeketoni, wananchi hawa walieleza kuwa wanaupata wakati mgumu kuweza kujimudu kupata lishe bora na vyakula vyenye madini ya kuwawezesha kupambana na dawa za kupunguza makali ya ukimwi, yani ARVs.
Wakati tunapotumia hizi dawa, figo zetu na maini huwa zinapata huwa zinaathirika kwa njia moja au nyingine. Na kwa hivyo huwa kuna mashini za kupima ni kiwango gani ambacho pengine hivyo viungo vya mwili vimeharibika ama vimetumika ama madhara gani ambayo yamepata. Ndani ya Lamu County hatuna hivyo vipimo, na saa hii unasikia muda ambao nimetumia dawa, sijui ini langu ama figo zangu zimekaa namna gani. Counties zingine tunasikia hizo mashini ziko, misaada inapatikana. Point number 2. Kwa saa hii hakika mtu ambaye anaishi na virusi sitasema ni mlemavu, maana si mlemavu, but the truth of the matter is hawezi kujimudu kufanya kazi zote za mtu ambaye yuko kamili anaweza kufanya. Na hivyo basi pengine wakati anapopata hali ya kuwa anakuwa na magonjwa kando na HIV, akifika hospitali inabidi ni alipe ada zote ambazo zinahitajika.
Aidha, walitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Lamu kuimarisha huduma za afya na kuongeza msaada unaotolewa kwa watu wenye virusi hivi.
Ombi langu kwa serikali yetu ya kaunti, najua inaweza kupitia kwa gavana wetu Timamy, ni kwamba waathiriwa wote waweze kupata NHIF ili wanapofika pale hospitalini kuwe kuna wepesi wa kupata matibabu.
Kwa upande wake, afisa wa shirika la Witu Community Development Platform linalojikita katika kuwashughulikia waathiriwa maradhi ya ukimwi, Rachel Arua, ameeleza kuwa takwimu za hivi punde zinadhihirisha ongezeko katika viwango vya kusambaa kwa virusi hivi katika kaunti ya Lamu.
As we speak right now, data yenye ilitoka ya November mwaka huu, tumekuwa na the new infection 15, na the current on watu ambao wanatumia madawa Lamu County ni 1700. Sasa unaona the number ina grow, lakini tukiziba yale changamoto ambazo tuko nazo, hata kuambukizana haitakuwa rahisi. Tatu, ningeomba serikali ya Lamu County tuhusiane sote kwa pamoja, sana sana na Ministry of Education, ndiposa tuweze tukatembea kwa mashule kuelimisha wanafunzi na kuambia ukweli kinachofanyika duniani, na tuwaambie ukimwi uko. Sasa tuongee na wale watoto, tuwafundishe, tuwaelimishe ni nini wanastahili kufanya na ni nini hawastahili kufanya, ndiposa wakitoka shuleni hata wao wanajua ukimwi uko na ukimwi pia ni hatari.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Lamu.